Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha kioo, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure ili kuthibitisha kuwa kioo ndicho kinachosababisha tatizo. Unaweza kufanya hivi kwa kuangalia kama kuna matangazo yoyote ya madoa, mistari au mabadiliko ya rangi kwenye skrini. Ikiwa tatizo liko wazi, tumia zana zifuatazo: screwdriver ndogo, zana za kufungua na kioo kipya cha Lenovo Legion Pro 7. Hatua ya kwanza ni kuzima kompyuta yako na kuondoa betri ikiwa inaondolewa. Hii ni hatua muhimu ili kuepusha hatari za umeme wakati wa mchakato. Baada ya hapo, tumia screwdriver kufungua vifungo vya nyuma vya laptop. Hakikisha unahifadhi vidokezo vyote vizuri ili uweze kurudisha kila kitu mahali pake. Baada ya kufungua kifuniko cha nyuma, unaweza kuona sehemu za ndani za laptop. Tafuta nyaya zinazoshikilia kioo na uondoe kwa uangalifu. Hapa unahitaji kuwa mwangalifu sana ili usiharibu sehemu nyingine. Sasa chukua zana za kufungua na uanze kuondoa kioo cha zamani. Hakikisha unafanya hivi kwa uangalifu ili kuepuka kuharibu sura ya laptop. Unaweza kukutana na glue au vifungo vingi, hivyo tumia zana hizo kwa uangalifu. Baada ya kuondoa kioo cha zamani, chukua kioo kipya na uweke kwenye nafasi yake. Hakikisha unashughulikia nyaya kwa uangalifu na kila kitu kinakuwa mahali pake. Weka vifaa vya kuhifadhi nyuma na uanzishe mchakato wa kufunga kifuniko cha nyuma. Kabla ya kuwasilisha laptop yako, hakikisha umeangalia kama kioo kipya kinafanya kazi vizuri. Unganisha betri na uzima laptop. Angalia kama kuna mabadiliko yoyote kama vile mwangaza wa kioo au rangi. Ikiwa unakabiliwa na matatizo yoyote, unaweza kufikiria kuwasilisha laptop yako kwa huduma ya kitaalamu ya ukarabati. Huduma hizi mara nyingi hutoa kuchukua nyumbani na zinaweza kukusaidia kwa bei nzuri. Kumbuka, gharama za ukarabati zinaweza kutofautiana kulingana na tatizo lililopo, lakini ni bora kujua kabla ya kuanza mchakato wa ukarabati ili uwe na uelewa mzuri wa gharama zinazohitajika. Mwisho, ni muhimu kukumbuka kuwa ukarabati wa vifaa vya teknolojia ni kazi inayohitaji uangalifu na uvumilivu. Ikiwa hujisikii salama kufanya kazi hii mwenyewe, ni bora kutafuta msaada wa kitaalamu. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.